Ni fursa nzuri na kusihi ukaribie kwa chaneli hii yangu ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Leo nataka tujadiliane mada ya money formula, ama ni jinsi gani waweza tengeneza formula ya pesa ikuwezeshe kutimiza malengo yako ya kuwa na uhuru wa kifedha. Kabla tujaangalia ni jinsi gani waweza kutengeneza hii formula, nataka tuchunguze ni vigezo vipi ama tuangalie ni vigezo vipi unahitajika kuwa nazo ama kuangalia kabla hujaanza kutengeneza hii formula. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe na mapato, lazima uwe ni mtu mwenye anapata mapato. Kigezo cha pili, lazima uwe na uwezo wa kujua matumizi yako, kiwango cha matumizi yako, kwa Kiingereza tunasema expenses. Kigezo cha tatu ni lazima ujue ni vipi waweza kutumia pesa ya mkopo vizuri ili kutimiza malengo yako. Kigezo cha mwisho ni lazima uwe na malengo ama uwe na lengo ya kuweka akiba kutokana na hii formula, na uwe na pesa fulani ya kuwekeza ili uongeze matumizi yako ama uongeze kipato kwa maisha yako. Sasa nataka tu niwaelezee, nina formula mbili nilizotumia nikaona nafanikiwa vilivyo. Formula ya kwanza ni ile 70%, 20%, 10% ya mapato yako, ambayo inahitajika uwe umeshaondoa ushuru na fungu la kumi. Utabaki na hii 1% ambapo utahitajika kuigawanya kulingana na uwezo wako. Ukishaangalia matumizi yako na pesa iliyobaki unaweza kutumia kwa kuweka akiba na kuwekeza. So tuseme kwa mfano ukichukua 70% wa formula ya 70, 70%, 20%, 10%. Inamaanisha 70% ni unaichukua ya mapato yako kutumia kwa matumizi ya kawaida, 20% unawekeza kwa akiba, 10% unatumia kuwekeza kwa vitu kama money market, bonds, unaweza nunua ploti, unaweza anzisha biashara na hii 10% ya kuwekeza. Formula nyingine nzuri nilipotumia nilipata inafanya kazi vizuri sana ni 75%, 15% na 10%. 75% unaweka ya kuwezesha kutumia kwa matumizi yako ya kila siku. 15% unaweka kwa akiba, 10% unaweka kwa matumizi yako ya kuwekeza. Ili ukuwe na njia rahisi na murwa wa kutumia pesa yako vilivyo bila kuwa na changamoto. Kufikia hapo, nadhani umenipata vizuri, na kama una jambo waweza niandikia hapo kwa comment hapo chini. Kama hujakuwa mmoja wa hii familia ya ulinzi wa biashara ama ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, waweza subscribe ili tuwe pamoja tena.